Hiyo ndio wazungu wanaita the mark of the beast, RFID microchip, radio frequency identification microchip, Charagma au Kaisar stigma. Hii itaenda hand in hand na Jacob Trouble. Kwa hii ndo the mark of the beast kama unavyoona hapa. Umeona alama ya mnyama ambayo itaenda hand in hand na Jacob Trouble. Kwa hiyo tunaendelea na Misai ya pili. Anakwambia, mwanangu, kama ulivyokubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukuelekeza moyo wako upate kufahamu, nami ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Unapataje kumjua Mungu? Unapata kumjua Mungu kwa kuelewa nabii. Wazungu wanakuambia prophecy. Unaona, wazungu wanakuambia prophecy ambayo hiyo inaongelea kuhusiana na dhiki kuu. Pia kama tunaenda kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 9 nitaanzia mstari wa 4. Anakwambia Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yahshua akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Na hii Yerusalemu inayoongelewa hapa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo Bwana au Yahweh Hashem Yahshua alikuwa anaongea na malaika, anamwambia pita katikati ya wana wa Israeli. Hapa tunaongea katika huu wakati tunaoishi. Tuendelee. Anakwambia ukatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Kwamba wale watu ambao wanachukizwa na uovu unaoendelea, wale watu ambao wamejichukulia wenyewe kuhusiana na toba, wameamua kutubu, wameamua kujitenga na uovu. Unaona? Unaona, kwa hiyo malaika akaambiwa pita katikati ya Yerusalemu, au pita ukawaangalie kwamba kati yao ni nani anayechukia uovu. Naendelea. Anakwambia na hao wengine akaniambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Anakwambia waueni kabisa mzee, kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama, tena anzeni katika patakatifu pangu. Kwa hiyo hawa ni malaika ambao watakuwa wanafanya kazi kwa niaba ya Mungu kwenye kitu tunaita dhiki kuu. Watakuwa wanapita, au kwa Kiingereza tunawaita the angels, hawa malaika au tunasema malaika watoa roho. Kadri tunavyoelekea siku za mwisho, hawa malaika watoa roho watakuwa wanafanya kazi 24/7. Watakuwa wanapita katikati ya wana wa Israeli hasa hasa ambao ni nyie maniga, Wahindi wekundu na Malatinos. Watakuwa wanapita katikati ya nyumba ya Israeli au patakatifu pa Mungu, kwa sababu hapa duniani patakatifu pa Mungu ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli pekee ndio waliitwa watakatifu kwenye Biblia au wanaitwa watakatifu kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo malaika au tunaita malaika watoa roho watakuwa wanapita katikati ya wana wa Israeli. Watakuwa wakichambua ni nani ametubu nani hajatubu. Unaona? Anakwambia kwamba waueni kabisa wazee, wachanga, wamama. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hukumu za Mungu hazijalishi kwamba wewe ni mchanga, wewe ni mtoto ambaye umezaliwa na miezi miwili. Unaona? Hivyo ndio Biblia inakwambia waueni kabisa mzee, kijana, msichana na watoto wachanga. Tunapoelekea kwenye dhiki kuu huku, hiyo ndio kwa Kiingereza tena tunaita mass judgment. Unaona? Au ukienda Google ukaandika kitu kinaitwa extinction level event. Kuna kitu wazungu wanaita extinction level event. Unaona? Au mauaji ambayo yanatokana, kama tunasema mauaji ya kimbali, mauaji ambayo yanawakumba watu wengi, ndio tunaita extinction level event. Unaona? Kwa hiyo Hizi extinction level event zitatokea mara nyingi katika kuanzia kwenye dhiki kuu, vita ya tatu ya dunia hasa hasa, kwamba ukianza kuorodhesha matukio ambayo yanasababisha vifo vya watu wengi kwa wakati mmoja, mlipuko wa volkano, kuna mafuriko, kuna maafa kama hayo, na kitu kingine kinaitwa vita ya tatu ya dunia au vita ya nyuklia. Vita ya nyuklia nayo inasababisha kitu tunaita extinction level event. Unaona? Inasababisha extinction level event, na ndio nyakati ambazo tunaelekea hizo. Kwa hiyo pasipo wewe kutubu ukawa na ile alama, sababu Biblia imekwambia unapotubu malaika wanakuwekea ile alama ili ukae mbali na uangamivu utakaokuja, ukae mbali na dhiki itakayokuja. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Danieli 12. Danieli 12:1 anakuambia wakati huo, wakati upi? Wakati wa dhiki kuu. Anakwambia Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, kutakuwa na wakati wa taabu. Ndio hii tunaita tabu yake Yakobo, au tunaita Jacob trouble. Ile trouble ndio tabu. Anakwambia wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake utakuwa tangu ilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa. Unaona? Kwa hiyo anakuambia itakuwa ni wakati wa taabu, au wazungu wanakuambia trouble, au wazungu wanakuambia Jacob trouble, au kwa namna nyingine tunaita dhiki kuu, au kwa Kiingereza kingine tunasema tribulation. Wazungu wanakuambia tribulation period au dhiki ya Yakobo, Jacob trouble. Naambia wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwepo tangu ulipoanzishwa kuwako taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu chake kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka na kupokea hii elimu tunaofundisha kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, jina la Mungu anaitwa Yahweh Bahashem Yahushai, ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, na kwamba Mungu hapendi watu wote. Unaona kwamba Mungu hajawahi kubadilika na Mungu hapendi watu wote. Unaona? Unajua watu wengine wanafundisha Biblia kana kwamba ni kitabu cha hadithi. Biblia sio kitabu cha hadithi. Biblia ni kitabu ambacho kinagusa maisha yako, kinaelezea tofauti yako. Kwa nini wewe Mwafrika ni maskini, mzungu ni tajiri? Unaona? Ni kitabu ambacho kinagusa, tunasema, maisha ya kila mmoja mmoja, kwamba Biblia sio kitabu cha hadithi, lakini watu wanakifundisha kama kitabu cha hadithi. Biblia ni kitabu ambacho kinagusa maisha yako. Unaona? Biblia ni kitabu ambacho kinatakiwa kitoe majibu katika kila swali. Hakuna cha kwamba unaulizwa sehemu fulani unasema hujui. Biblia inatakiwa itoe majibu katika kila swali. Na swali jingine, kwa nini wazungu wanakunyang'anya mali zako zote? Wanakula wenyewe. Kwamba unakuta mtu anakwambia Mungu hana upendeleo. Kama Mungu hana upendeleo, kwa nini amewaumba wazungu wana akili nyingi kuzidi wewe? Unaona? Kwa hiyo Mungu ana upendeleo. Unaona? Mungu ana upendeleo. Ndio maana Biblia inasema Mungu anamchukia Esau, ambao ni watu wazungu wanaojiita wazungu kwa leo.
Kwamba Mungu anamchukia Esau, lakini ndiye aliyempa kutawala dunia kwa sasa hivi. Ni sawa na wewe una watoto wawili, lakini yule mmoja unamchukia, mwingine unampenda, lakini yule unayemchukia ndio wa kwanza, unampa aangalie familia yako, au yeye awe ndio kutoka wewe anakuja yeye. Unaona? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yafunuliwe. Kama unavyoambiwa kwenye Luka 12, hakuna kitu ambacho kimefichwa ambacho hakitakuja kufunuliwa. Na moja kati ya mambo ambayo yanatakiwa yafunuliwe kwamba Mungu ana upendeleo, Mungu anachukia na Mungu ana wivu. Ndio maana Biblia inakwambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Biblia inaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ilikuwa inamaanisha kwamba jinsi Mungu alivyo na wewe ndio upo vile vile. Kwa hiyo lile neno kwa mfano wetu, kwamba Biblia inaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, neno la Kiingereza inasema in our own image. Ukienda kusoma Biblia ya Kiingereza inakwambia let make man in our own image. Kwa hiyo Biblia inaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ilikuwa haimaanishi tu unavyoonekana wewe. Ndio maana ukienda kusoma maandiko mengine kwenye Biblia, Biblia inakwambia Mungu ana wivu. Kama Mungu ana wivu, Mungu anachukia pia. Kama Mungu anachukia, Mungu ana upendeleo pia. Ndio maana Waafrika ni maskini kuliko wazungu, kwa sababu Mungu ana upendeleo. Unaona? Ndio maana Waafrika kazi yao mnatembelea magari second hand yaliyotoka kwa Wajapani huko. Unasubiria mpaka Mjapani atembelee gari na wewe ndio uje utembelee huko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana upendeleo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ukiangalia kwa kawaida unayaona. Unaona? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ukiangalia kwa kawaida unayaona. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo wa 24 mstari wa 3 nakwambia, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Akamwambia Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yahawashai, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita kama yanayoendelea sasa hivi Mashariki ya Kati. Sasa hivi Mashariki ya Kati kule ni mabomu tu yanaruka. Hayo ndio yanaitwa matetesi ya vita. Nanyi mtakaposikia matetesi ya vita, ziki, njaa, magonjwa, anakwambia kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahala mahala. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu, au wazungu wanaita the beginning of sorrow. Wanasema the beginning of sorrow. Nakwambia wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Na maasi yanaongezeka vipi? Maasi yanaongezeka vipi? Kuna neno la Kiingereza linaitwa gradualism. Gradualism. Kwa mfano mitandao ya kijamii ilivyokuja, kuna mambo mengi ambayo yameletwa katika macho ya watu wanayoona sasa hivi ni kawaida kwa polepole, ikiwemo ushoga.
Sasa hivi ukienda hapo Dar es Salaam tu ushoga ni kawaida, nani hamna mtu anakujali ukitembea mtaani. Lakini haya mambo yamekuja polepole kupitia movie. Unaingia Facebook kule unamwona mwanaume yuko uchi, mwanaume akakumbatiana na mwanaume mwingine. Hayo ndio maasi kuongezeka, ndio maana ya maasi kuongezeka hayo. Alafu wewe upo hapo umekaa unawaza kwamba Biblia si kitabu cha kweli. Biblia inakwambia maasi yataongezeka. Hapo ndipo upendo wa wengi utapoa. Wazungu nao wamekuja na sayansi yako, wanakwambia kutoa mimba ni sahihi tu. Unatoa mimba kwa sababu ulikuwa hujajiandaa kumlea huyo mtoto. Wakati wewe unaenda kufanya hiyo unashiriki hilo tendo, ulikuwa hujui unaweza kupata mtoto. Kwamba hujajiandaa vipi mpaka umetoka, umetongozana, umetoana barabarani, umepelekana kitandani. Wewe ulikuwa hujui kuna uwezekano wa kupata mimba, hujajiandaa kivipi? Unaona? Kwamba anakwambia, naendelea. Anakwambia wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Achana na wale watu wanakuambia walokole kwamba sisi tushaokoka hapa. Sisi tushaokoka. Unaona? Walokole wanakuambia sisi tushaokoka. Lakini Biblia inakwambia mwenye kuvumilia mpaka mwisho wao umeokokaje? Kwamba inakwambia Biblia inakwambia mwenye kuvumilia mpaka mwisho huyo ndio ataokoka. Mwenye kuvumilia nini? Majaribu. Mwenye kuvumilia nini? Umasikini. Mwenye kuvumilia nini? Maneno. Mwenye kuvumilia nini? Dhiki kuu au alama ya mnyama tunaita. Nitarudia hapa nakwambia, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sio wewe unajisema sasa hivi umeokoka. Unaona? Nakwambia basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama, limenenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwambia ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vile vilivyomo chumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Kwambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au wakati wa Sabato. Kwamba anawaambia ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala wakati wa Sabato. Kukimbia kwenda wapi? Kipindi cha dhiki kuu. Kwambia ombeeni dhiki kuu yenu isiangukie kipindi cha baridi wala kipindi cha Sabato. Anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa, au wazungu wanakuambia the great tribulation. The great tribulation. Wanasema the great tribulation, au wanakuambia dhiki kuu, au wanasema taabu ya Yakobo, ambayo dhiki kuu itaambatana na alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama ni microchip, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, ambayo hiyo itaambatana na kitu tunaita blockchain technology au hela za kidigitali kama Bitcoin. Hiyo tunaita blockchain technology. Tunasema blockchain technology au the beast system. Unaona? Blockchain technology. Ndio maana unaona hizi blockchain technology sasa hivi zinaenda mainstream kama Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, XRP au tunaita Ripple. Unaona? XRP au Ripple, yote hiyo ni blockchain technology, ambayo hiyo blockchain technology itakuwa humu ndani kwenye hiki kikompyuta kidogo. Kwa hiyo alama ya mnyama itaenda hand in hand with Jacob Trouble, au tunasema dhiki kuu. Na wanakwambia kwamba kipindi, sio kwamba wanakwambia kwamba, na Biblia inakwambia Dhiki kuu itakuwa ni wakati mbaya kuliko wakati wowote uliowahi kutokea hapa duniani. Unaona? Dhiki kuu itazidi utumwa na wakati wote ambao uliwahi kutokea hapa duniani. Unaona? Hautalinganisha na utumwa. Mbona ukienda kuangalia kipindi cha watumwa, kipindi hicho watumwa wanachukuliwa kutoka hapa Afrika kwenda huko Ulaya. Unaona? Kuna baadhi ya watumwa wengine walikuwa wananyongwa, wengine wanafungwa na farasi alafu wanaachanishwa miili yao. Hiyo yote ni habari za utumwa. Unakuta mtumwa mmoja alikuwa anajaribu kukimbia, anafungwa na farasi huku na huku, anafungwa na farasi wanne, alafu wanamwachanisha mwili wake unaachana. Lakini Biblia inakwambia dhiki kuu itakuwa ni wakati ambao haujawahi kutokea hapa duniani na hautawahi kutokea tena. Hiyo ndio wanaita dhiki kuu, au wazungu wanakuambia kwamba ni Great Tribulation. Kuna watu wanafikiria kwamba watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Mimi nataka nikwambie hapa, ondoki mtu. Dhiki kuu ni kitu ambacho kila mtu lazima apitie. Ndio maana Biblia inakwambia aliwajaribu wote, wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri, kwamba je, unachukua alama ya mnyama au hauchukui? Tuendelee na kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24.
Basi naomba nielekeze Kidara sio sawa.
Anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kuu ambayo haijawahi namna yake tangu mwanzo ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kwa siku hizo hazitafupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa na yule kule, msisadiki. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu. Anakwambia basi wakiambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakusanya hapo tai. Kwa hiyo Biblia inakwambia baada ya dhiki kuu, baada ya dhiki kuu ndio Yesu atakuja na mawingu, ambayo hiyo tunaita ni pepo za kisulisuli. Kwa kuna watu wengine wengi wanafikiria kwamba Yesu atakuja anapaa kama njiwa. Yesu anakuja na kitu tunaita pepo za kisulisuli, au tunasema the chariot ya Bashem ya Washai. Anakwambia
Sasa kama unaenda kweli.
Mathayo Mtakatifu 24:29 anakwambia, lakini mara baada ya dhiki kuu, mara baada ya dhiki ya siku zile, mara baada ya dhiki kuu. Kwa hiyo hii inamaanisha kila mtu atapitia kwenye dhiki kuu. Hakuna jaila kwamba unanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Kila mtu atapitia dhiki kuu. Ndio maana inaitwa siku ya kila mwenye mwili kujaribiwa, au wazungu wanaita the hour of temptation. Wanakuambia kwamba the hour of temptation, siku ya kujaribiwa. Unapewa vitu vizuri, lakini unaambiwa kwamba utakapokubali hii na hii na hii, utakapokubali kuchukua alama ya mnyama, tutakupa vitu hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio inaitwa the hour of temptation. Anakwambia lakini mara baada ya siku ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na Sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka. Kwa hiyo kwa mtini anaongelea ufalme wa mbinguni, kwamba kwa mtini kajifunzeni. Unaona? Anakwambia basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Naye kadhalika mnayaona haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Huyo anayeongelewa hapa ni nani? Yahawashai, kwamba yu karibu mlangoni. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Yeremia 30, nitaanza mstari wa pili. Anakuambia Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia, kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, na wao wataimiliki. Nakwambia, na haya ndiyo maneno aliyosema Bwana katika habari za Israeli na katika habari za Yuda. Maana Bwana anasema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Kwa hiyo tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu na wala si ya amani. Unaona? Tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu na wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu ameweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zao zimetiwa rangi. Kwa hiyo hiyo inaendelea inaenda kwenye dhiki kuu, kwamba Nabii Yeremia anakuambia kwamba nimeona wanaume mikono yao wameshika viuno kama vile mwanamke alivyo kwenye utungu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwenye siku hiyo, kwenye dhiki kuu, haina cha kwamba wewe ni mwanajeshi, haina cha kwamba wewe ni jemedali, haina cha kwamba wewe unafanya nini. Unaona, dhiki kuu itakapokuja itakuwa ni taabu kwa ajili ya kila mtu. Anakuambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake, nami nitavipasua vifungo vyake, wala wageni hawatamtumikisha tena, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Kwa sababu hiyo usiogope Yakobo. Kwa hiyo kutakuwa na dhiki kuu, lakini Mungu atawaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye hiyo dhiki kuu inayokuja. Unaona? Ndio kama tulivyosoma kitabu cha Danieli 12:1. Unajua kitabu cha Danieli 12:1 nakwambia hiyo siku ya dhiki kuu itakuwa ni hatari mpaka itabidi Michael, huyo tunaita kerubi, asimame kwa ajili ya wana wa Israeli, au kwa Kiingereza tunaita Michael the Archangel, au tunasema Michael the Archangel. Kwa hiyo kwenye kipindi cha dhiki kuu, unaona, kipindi cha dhiki kuu itabidi Michael the Archangel asimame kwa ajili ya kuwapigania wana wa Israeli. Itabidi asimame kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu itakuwa ni kipindi ambacho utahitaji msaada kutoka kwa Mungu ya Aba Hashem ya Washai. Ona, haitakuwa kwamba mimi najua kuwinda nitakula mapolini, kama Wasabato wanapokuambia kwamba dhiki kuu ikifika tukimbie mapolini. Biblia inakwambia yeye Mungu ya Aba Hashem ya Washai ndio atakuokoa kutoka kwenye hii dhiki kuu inayokuja, pale ambapo utaletewa hii kitu inaitwa alama ya mnyama, au tunasema the mark of the beast.
Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa habari ya kuhusiana na dhiki kuu, msiwasikilize Wasabato, kwa sababu Wasabato wanakwambia kwenye dhiki kuu unakimbia mapolini. Huko mapolini utakula nini? Utakula binadamu wenzako. Kwa habari ya dhiki kuu, Mungu mwenyewe ndio ataokoa wateule wake, sio kila mtu. Ambaye huyo Mungu jina lake anaitwa Yahweh Bashem Yahawashi. Kwamba unaambiwa everyone who call upon the name of the Lord. Kwa hiyo ni kitabu cha Joeli 2:28 anakuambia hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba, kitabu cha Joeli 2 mstari wa 32 anakuambia na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana. Kwa sababu Biblia inakwambia Mungu atakuokoa. Atakuokoaje? Atakuokoa pale utakapoliita jina la Bwana. Anakwambia na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Na kuna watu wanakwambia kwamba jina la Bwana, jina la Bwana halina umuhimu. Biblia inakwambia kwamba dhiki kuu inakuja na kwamba kuokoka kwa matatizo yanayokuja au tunaita dhiki kuu, atakaye kuokoa ni Mungu yoyote peke yake. Ndio maana kwenye kitabu cha Danieli 12 amekwambia Mungu atamuinua Maika, ambayo kwa Kiingereza tunamuita ni archangel au kwa Kiswahili tutasema ni kerubi. Moja kati ya wale makerubi saba, makerubi hawako wanne, wako saba. Moja kati ya wale makerubi saba kuna kerubi anaitwa Michael. Kwa hiyo siku hiyo utahitaji msaada wa Michael. Huo msaada utakujaje? Huo msaada utakuja kutokana na Joeli 2:32 anakuambia na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana. Na jina la Bwana anaitwa nani? Anaitwa Yahweh Hashem Yahawashi. Anakuambia ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana, ambao huyo Bwana anayeongelea hapo ni Yahweh Hashem Yahawashi.